A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, leo tutazungumzia jini ashiqul mahabba. Tutazungumzia jini mahabba, tutamzungumzia jini mahabba, ambao kwa jini mahabba huyu ni jini ambaye ni hatari. Wanasema watunzi wa kitabu hiki, wanasema kwamba mtunzi wa kitabu anazungumza min akhtaru aljinnu lashiqu min akhtaru anwa'i aljinni, kwamba jini ashiqu huyu jini mahabba ni katika jini ambaye ni wa hatari sana kutokana na aina za majini. Naam, wa asharrahum wa ashaddahum tamsika biljasadi, na huyu anakuwa ni ashaddu, yani ni jini ambaye ni anashari kubwa sana, na ni jini ambaye ni ashaddu tamsika biljasadi, ni ashaddu kwa kufanya nini? Kwa kukaa katika mwili wa mwanadamu, manake anajiweka katika mwili inakuwa ni ngumu kuondoka. Wa hadha, na hili aljinni lahu sababun, na jini anakuwa ana sababu lidukhuli hadha albadani, yani kuingia mwili, anakuwa na sababu zake, hawezi tu kuingia katika mwili, lakini kunakuwa na sababu za kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Na leo bimashiyatillah tutazungumzia sababu za jini mahabba kumuingia mwanadamu. Sababu ya kwanza, kashfu laura, kutokustiri mwili. Kashfu laura manake kujiachilia fil baiti biduni duni dhikri llahi taala, wadhalika min alahwali alatiya, mtu kujiachia mwili wake, haustiri mwili wake katika nyumba ambayo anaishi, biduni dhikri llah, basi na kumtaja Allah. Wadhalika, na hili fil ahwali alatiya, inatokana na hali ambazo zinafata. Kuna hali mbili ambazo zinafata, inawezekana mtu ikawa hastiri mwili kwa sababu hiyo. Hali ya kwanza ambayo inaipelekea mtu asitiri mwili, an takhfafa almar'a min thiyabiha waqfa amama almir'a, ni mwanamke kuvaa nguo zake ambazo ni nyepesi, halafu akenda akajiweka katika kioo, akasimama mbele ya kioo, naam, fil hujra, katika chumba chake, anakaa pale na kujiangalia, anakaa na kujiremba. Wakati huo kavaa nguo ambayo ni nyepesi sana, kavaa nguo ambayo ni nyepesi sana, au kakaa pale, manake hajajistiri kabisa. Na anasema shekhe, waqad yakunu hunaka aljinni alamir, inawezekana ndani ya nyumba hiyo kuna jini ambaye ni amirul baiti, yani ni jini ambaye yupo ndani ya nyumba kajiweka huyo jini ambaye yupo zamani, au tariqi, au kuna jini ambaye itakuwa anapita nje, lakini yule jini akamuona khasatan, yani akamuona yule jini kwamba anapita nje ya nyumba, lakini yule jini akamuona, yani man yaraha fayajibuhu, akamuona na akaanza kustaajabu, akamstaajabia, akaanza kumhusudi fayataashiquha. Hapo ndio jini sasa anafanya nini? Anaanza kumpenda, na akishampenda jini huyo, jini akishampenda mwanadamu, hapo unakuta kwamba ndiyo inaanza hatari ya kuanza mtu kujielewa kwamba yeye moja kwa moja amesibiwa na jini mahabba. Lakini hali ya pili ambayo inakuwepo kwa mtu kujiweka wazi katika mwili wake, naumu arrajulu au almar'a, kulala mwanamme ama kulala mwanamke, hasatan fi ayami saif, hasa hasa katika ule wakati wa joto. Bithiyabin khafifatin, analala kwa nguo ambazo ni nyepesi, wa abdani na aria, na analala katika mwili ambao atakuwa ni mwili ameuachia wazi kabisa, maki mwili haja ustiri. Wa bighairi dhikri llahi qabla an-nawm, na analala hivyo pasi na kumtaja Allah kabla ya kulala kwake. Maana yake hajasoma dua ambazo zinahusiana na kutaka kulala na kukaa vile anavyojiweka. Kuna dua ambazo mtu anatakiwa azisome. Sasa unamkuta mtu hasomi dua, hafanyi lolote, na unamkuta anakaa katika nyumba ama katika chumba hali ya kuwa yupo katika hali ya uchi kabisa. Naam. Lakini sababu ya pili, hii ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya mwanadamu kuingiwa na jini mahabba, dukhuli lkhalla, ni kuingia chooni. Dukhuli lkhalla ni kuingia chooni ama msalani, Lilghasli, kwa ajili ya kuoga, wastihmam biduni dhalika, biduni dhikrillah, na kufanya haja nyingine kule chooni basi na kumtaja Allah kabla dukhulihi, kabla ya kuingia kwake yule anaingia kule chooni. Zimekuja riwaya kwamba mtu anapoingia chooni anatakiwa afanye nini? Anatakiwa asome dua. Sasa unamkuta mtu anaingia chooni wala dua hasomi kabisa. Imekuja riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaingia chooni alikuwa anasoma Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Dua hii anaisoma na moja kwa moja anaingia chooni kwa kutumia mguu wa kushoto. Lakini leo maal asafi shadid, watu wengi tunaingia chooni hatusomi dua, na unamkuta kwamba huyo ni mtu ambaye ni Muislamu. Huu ni mtihani mkubwa sana. Hii ni katika sababu ya pili. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mtu kuingiwa na jini mahabba ama kujikuta kwamba ana jini mahabba, jimau rajuli ahlihi, mtu kumwingilia mke wake biduni dhikri llahi taala qabla aljimaa, basi na kumtaja Allah kabla ya kufanya tendo la ndoa. Maana yake mtu anapofanya tendo la ndoa anatakiwa amtaje Allah tabaraka wa taala kwa kusoma dua ambayo imekuja, ni dua mashhur ambayo imekuja, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, lau anna ahadukum idha arada an yatiya ahlahu, lau anna ahadukum, lau kama mmoja wenu, idha arada, anapotaka, an yatiya ahlahu, kumwendea mke wake ama kumwendea ahli wake, qal, basi anatakiwa aseme bismillah Allahumma jannibna shaitan, kwa jina la Allah, hakika yangu mimi, Allahumma, ewe Mola, jannibna shaitan, tukinge sisi, jannibna shaitan, tukinge sisi na shaitani, wajannibi shaitan, na mkinge shaitani, ma razaktana, na kikinge kile ambacho unachotaka kuturuzuku, kikinge na shaitani. Wajannibi shaitani ma razaktana, na kikinge kile ambacho unataka kuturuzuku na shaitani. Fa innahu, kwa hakika, fa innahu, kwa hakika, in yaqdira bainahuma waladan, kama hawa watu wawili ambao walikuwa wanafanya hili tendo, kwamba Allah tabaraka wa taala akiwajalia kupata mtoto, fi dhalika, kutokana na lile walilolifanya kwa siku ile, lam yadhurruhu shaitana abadan, mtoto huyu hatopata madhara ya sheitani milele. Kwa hiyo hapo unakuta kwamba mtu anakwenda kwa ahli wake, lakini hasomi dua yoyote. Ukikuta hali kama hii, una jini mahabba ambaye kakutapakaa, basi inawezekana ikawa kuna sababu kama hizi ndio zilizosababisha mpaka wewe ukapatwa na jini mahabba. Na moja kwa moja jitahidi kutafuta tiba. Leo tumetoa sababu za jini mahabba, lakini insha Allah katika kipindi kinachofuata tutaleta dalili za jini mahabba, lakini tiba yake ni ipi ili uweze kupona kwa jini huyo. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.